Kwenye mahusiano au kwenye ndoa, akicheat, akichepuka kwa mara ya kwanza, kuna uwezekano wa yeye kufanya tena? Yaani kwa nini uwezekano wa yeye kufanya tena unakuwa mrahisi sana pale ambapo akianza mara ya kwanza? Why kunakuwa na kufanya tena?
Ah, mimi ninaamini bwana, tabia ni kama ngozi. A cheater is a cheater no matter what. Yaani mtu kama ni amezoea kurukaruka ni atarukaruka tu. Amna cha shetani kanipitia, amna sijui bahati mbaya. Sana sana wanapenda kusingizia I was drunk, mama nimepitiwa, hamna kitu kama hicho.
Blame it on the alcohol, eh?
Ni they're all the same.
Lakini sikiza nikwambie Sarah, kuna yani wanasemaga mtu ukionja kitu it's very likely kwa wewe kurudi tena, sawa?
Kukurudia.
Yaani ukionja asali
Kiucha asali.
Ehe, ni very likely kwa wewe kwenda, yes,
unatengeneza kabisa na mzinga na nini.
Chovya chovya.
very likely kwa wewe kwenda kurudia. So mara nyingi, kwa mfano mimi, and I've experienced this first hand, mtu kwa mfano hajawahi kufanya hivi vitu, kwa mfano hana tabia ya kuomba pesa, sawa?
Yes.
Siku hiyo tu ikawa akaomba pesa akapewa, umeona? Asa nimeomba pesa nimepewa, unaona? Anafaa okay, maybe next time I should omba tena, umeona?
Time niombe tena.
Na hiyo kwa mfano mtu kama ametoka kwa mara ya kwanza, sema, nimetoka mara ya kwanza, kule labda kutamu au sijui ni nini au vitu mbalimbali kule, unajua kunogewa fulani.
Vitu tofauti. You try tena.
Subiri, tulitoka nje tukaenda kuuliza watu, tukauliza kwa nini watu kwenye mahusiano wakichepuka kwa mara ya kwanza kuna uwezekano wa wao kurudia tena.
Inawezekana labda alikuwa amenogewa na ile nani, ndio maana anaweza kuwa anarudia tena, kwa sababu michepuko wakati mwingine, labda wakati mwingine anapokuwa na mke wake kule hawezi kutokana na treatment anayoipata kwa mke ni tofauti na ule mchepuko, kwa sababu mchepuko anakuwa ana vitu vingi anamfanyia kuliko hata mke wake, ndio maana anarudia na kurudia zaidi.
Kama ametoka nje akachepuka, inakuwa kama ni mazoea, kwa sababu kama kuna mtu amemuelewa tena anatoka tena, ndio inakuwa hivyo.
Kuna uwezekano wa kuchepuka tena kwa sababu ishaonekana ni tabia yake, ila kama maombi yatahitajika kwamba kumwomba sana Mwenyezi Mungu kwa watu wa pembeni yake wamsaidie kwa kumwombea.
Kutokana na mazoea ya mtu. Unajua kuna watu wengine yani unakuta yani anaoa, yani kama vile yani kajilazimisha kwa watu, ila yani tabia yake ni ya mchepuko kutoka muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo ni tabia ya mtu kuchepuka ovyo. Cha msingi inatakiwa mke wake mwenyewe ndo yani ajitahidi kumrudisha katika njia ya mume wake.
Alright, hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao tulienda kuuliza kwa nini mtu akichepuka kunakuwa na uwezekano wa yeye kurudia tena. Umeona eh?
Boke, umesikia hapo jamani?
Sarah.
Wamesema kuna mtu katoa maoni kwamba wanahitaji maombi. Kwa hiyo macheaters wote, you need prayers. Special prayers.
Ah, bwana we, hulka ya mtu, unajua kuchiti hulka ya mtu. Mtu anaweza akarudi akafanya mara ya kwanza akasema ngoja nikajaribu, lakini tayari yule ni hulka yake.
Wanasingizia tu.
Kwa nini uende kule? Kwa sababu tayari una mtu wako. Ukisema kwamba eti oh, mtu mwandani wake amtimizii, sio kweli. Wanaume wengine wanaweza kafanywa kila kitu na mpenzi wake ndani, lakini bado ana hulka ile ya kusema bwana, mimi sitosheki na nyama moja. Mwisho wa siku anamaliza mabucha nyama ile ile.